Mtazamaji wa ZTV, tumeingia ndani katika ukumbi wa Gwambina. Lengo kubwa ni kuongea na mashabiki, nini hasa maoni yao kuelekea mchezo wa kesho na masuala mengine ya kimchezo. Nipo na shabiki hapa, naomba jitambulishe, anaitwa nani na ni shabiki wa timu gani? Mama, naomba jitambulishe.
Kwa majina naitwa Maria Steven Bujashi, jina maarufu naitwa Mama Mayele.
Mama Mayele, pengine katika ligi ya NBC kiatu anataka wamnyang'anye mtoto wako magoli sawa na Ntibanzokiza sasa. Hili swala unaliongeleaje Mama Mayele?
Mimi ninaliongelea kwa staili nyingine na tofauti wanavyoangalia wao na mimi niko tofauti nao kwa sababu moja. Tibayonkiza ana kadi nyekundu na magoli mengi anatafutiwa ni ya kona, lakini Mayele anatafuta magoli mwenyewe na anafunga mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninaona kiatu kiende kwa mwanangu, wasiweze kumnyima, na kama kuna uwezekano basi wawape wote.
Wawape wote.
Ndiyo.
Utakuwa umelizika kabisa.
Nitalizika, ila watakapomnyima mwanangu atakuwa amemuonea, kwa sababu mwanangu ana nidhamu, lakini mwenzake ana utovu wa nidhamu, bado ana kadi nyekundu.
Mama Mayele, twende tuzungumzie fainali ya kesho kati ya Azam na Yanga. Wewe kama Mama Mayele, unauonaje mchezo wa kesho?
Mimi mchezo wa kesho ninautabiria kwa Yanga utakuwa vizuri, kwa sababu wale hawawezi kutusumbua, ni watoto kwetu.
Wanasema wanao washambuliaji ambao wanawafunga muda wote, Sopu pamoja na Prince Dube. Vipi, hauwaogopi hao washambuliaji?
Siwezi kuwaogopa kwa sababu watoto niliowazaa mwenyewe hawawezi kunibabaisha mimi. Nitapambana kadri ya uwezo wangu, nina imani kabisa Yanga Africa tutapata magoli.
Upi utabiri wako kuelekea mchezo wa kesho?
Utabiri wangu ninaanza na goli moja kwa Azam mpaka mbili.
Kwa hiyo anakufa mtu.
Kesho anakufa mbili Azam.
Lakini kuna tetesi zinasema Mayele na Aziz Ki hawatakuwepo katika kikosi. Hili haliwezi kuwasili kikosi.
Haliwezi kuasili kwa sababu ninajikubali. Anapokuwa Mayele hayupo, wachezaji wengine wote ninawaamini. Kwa hiyo hata kama akiwa hayupo Mayele na Aziz Ki, nina imani kikosi changu kitafanya vizuri.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Azam.
Mashabiki wa Azam ninawaambia waende wakalale, Yanga Africa ni tuko juu.
Naomba ujitambulishe, unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Salim Kani na ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga, hongereni Yanga kwa kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tena na pia kucheza fainali.
Asante sana, nashukuru kwa kuwa na wewe umetambua kwamba sisi ni mabingwa, basi nakushukuru na wewe pia.
Unadhani mlikuwa mmefanikiwa wapi sana sana mpaka kufikia mafanikio yote haya?
Kwanza tutambue kwamba Yanga ni taasisi. Kwa hiyo kwamba tumekamilika wapi au tumefanikiwa wapi, kwanza ni management ya Yanga kuanzia uongozi kwa Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga, lakini pia hata benchi la ufundi kwa ujumla, ukimwangalia coach Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze pamoja na wale waliowazunguka. Niseme tu kwamba kongole kwao, kongole nyingi sana kwa management ya Yanga, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa kufanikisha kutoa kombe, lakini pia hata kucheza fainali za CAF ambayo imeipa taifa kwa ujumla heshima, si Yanga pekee, lakini inazungumzwa Tanzania. Kwa hiyo hatuzungumzi Yanga tena, tunazungumza Tanzania. Wameweza kutoa timu iliyoweza kucheza fainali hizo ambao ilikuwa ni jambo gumu sana. Ikumbukwe kwamba miaka ya nyuma rais wa awamu ya pili, Rais Ali Hassan Mwinyi, aliwahi kusema kwamba Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu kutokana na timu zetu kutokufanya vizuri. Lakini sasa tumeondokana na ile dhana, aidha ile kauli, mtego ambao tumeutegua sisi Yanga ambao inatoka Tanzania, tumeondoka kwenye ile kauli ya kusema kichwa cha mwenda wazimu.
Kutokana na paredi la jana, wanasema mmechoka na mna uwezekano mkubwa wa kupoteza fainali ya kesho. Kwa upande wako unaonaje?
Kwanza naomba tu niseme kwamba wanaozungumza kwamba paredi ile kwamba inaweza ikawa ni sababu au ni chanzo, sidhani, kwa sababu ni wakumbushe tu kwamba Yanga walipochukua ubingwa msimu uliopita walifanya paredi kama hii ambayo imefanyika jana na haikumzuia Yanga kwenda kuchukua ubingwa. Bado Yanga akachukua ubingwa na tukaona kwenye ligi amechukua makombe yote, lakini paredi ilifanyika. Kwa hiyo mimi sidhani kama inaweza ikawa ni moja ya sababu au inaweza ikawa ni moja ya kigezo kikubwa sana. Yanga walikuwa wanajua kwamba wana fainali, lakini pia na uongozi na wachezaji wanajua kwamba kuna fainali ambayo Yanga anaenda kuicheza. Kwa hiyo kila kitu kilivyokusudiwa ndivyo kilivyokuwa, na Yanga walibeba ubingwa na hata sasa haiwazui kwenda kuchukua ubingwa.
Mtalinda kombe au mnawaachia Azam?
Kwanza naomba niseme katika hili kuwa kwamba kwenye mechi ya fainali Kumbuke kwamba kila mmoja hana cha kupoteza, kwa maana si mchezo wa pointi, ni mchezo wa kwamba ukipigwa unaondoka, ukipigwa umetoka. Kila mwalimu au kila mchezaji anaenda akili yake na mawazo yake ameconcentrate kuchukua ubingwa. Azam wanaenda pale wakiwa na mawazo ya kwamba wanaenda kutoa ubingwa, wanalitaka taji, manake ni muda mrefu hawajalichukua. Lakini wanaenda wakijua kwamba wanaenda kucheza na mtu ambaye ndiye bingwa mtetezi wa lile. Kwa hiyo Azam wanataka kwamba walipate kwa sababu wana muda mrefu hawajachukua. Lakini Yanga wanaenda kwa sababu wao kwanza tuseme ndio ma Champion Leagues, lakini wao ni wanaenda kama ndio masinia, wanaenda kulitetea kombe ambalo tayari wanalo wao. Na mechi niseme haitokuwa nyepesi, haitokuwa rahisi. Lakini kwa uzoefu wa michuano mikubwa ambao Yanga wanao, ukiangalia na aina ya wachezaji wa Yanga, ukiangalia benchi la ufundi la Yanga, kuna advantage kubwa sana kwa Yanga kwenda kulitoa kombe. Ukilinganisha na wachezaji wa Azam na wa Yanga, utaona kuna utofauti. Ukiliangalia benchi la Azam, ukiangalia benchi la Yanga, ni viwili tofauti. Kwa hiyo mimi ninaipa Yanga credit kubwa kwamba Yanga wana uwezo wa kulitoa kombe, na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Yanga watalitoa kombe hilo.
Safu ya ushambuliaji haikutishi ya Azam FC, Prince Dube huku Sopu.
Hapana, hapana, siwezi kutishika kabisa, kwa sababu ninaamini kwamba kuna wachezaji waliocheza na beki ya Yanga na kiungo wa Yanga ambao ni mafuadi wakali sana, ambao ninaamini kina Abdul Sopu hawa, kina Prince Dube hawajafikia renki ile. Lakini ukiangalia hata kwenye michuano ya kimataifa lango la Yanga kwamba Yanga wameruhusu magoli mangapi, kwa hiyo utaona kabisa kwamba defense ya Yanga iko vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba Yanga watafanya vizuri. Kwa hiyo Dube si kitu wala Sopu si kitu sana. Na kitu ambacho naomba niseme, historia inawekwa na wanadamu na historia inavunjwa pia na wanadamu. Kwa hiyo hata hao nao wasema waliweka historia kufunga, lakini pia historia hiyo ya kutokufunga pia inawekwa na hao wao ambao wanaenda kucheza nao.